Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili
Mkuu wa mkoa ametoa agizo hilo katika hafla ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo huko Machomane na Gombani ambayo inatarajiwa kufunguliwa na kuwekewa mawe ya msingi katika sherehe za kuelekea miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar.
Mkurugenzi, endelea kufuatilia siku hadi siku. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, endelea kufuatilia siku hadi siku, na mimi nitaendelea kufuatilia siku hadi siku. Kwa hiyo tukubaliane tarehe 20 mnatukabidhi mradi. Na wananchi wa Chake Chake tumewasimamisha hapa kwa muda mrefu na wamekuwa na matumaini ya muda mrefu, kwa maana mradi huu kukamilika, ili wajasiriamali wetu mbalimbali waweze kurudi hapa waendelee na shughuli zao za maisha mbalimbali. Kwa hiyo tuwaombe tuendelee kuongeza spidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa wilaya Chake Chake Maulid Mwalimu amesema mradi wa soko la Machomane umefikia asilimia kubwa kukamilika kwake, huku ujenzi wa bustani nao ukiendelea vizuri.
Yenyewe miradi imeshafikia asilimia, kama mradi wa Machomane uko kwenye asilimia 99. Process iliyobakia ni upakaji wa rangi ambao wanaendelea nao sasa hivi, lakini pia mradi huu hapa wa bustani ya Mwanamashungi kwa upande wa eneo la bustani kama mnavyoona kule chini linaendelea majani kukua, lakini sasa hivi wako katika hatua ya uwekaji wa zege, jambo ambalo ilikuwa kidogo wamekwama kwa sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha, lakini kwa vile tumeshaanza kupata jua ndani ya siku hizi mbili wataanza kazi ya kutia zege.
Mapema katika ziara yake hiyo, mkuu wa mkoa alitembelea uwanja wa michezo Gombani na kuangalia hatua iliyofikia, ambapo msimamizi wa ukarabati uwanja huo amesema wapo katika hatua za mwisho kukamilisha ukarabati huo.
Tuko kwenye mchaka mchaka wa mwisho na nani kubwa kabisa, kazi kubwa ilikuwa ni tartan na picha ambayo imemalizia, nyingine zilizobaki ni final touch tu kumalizia.
Nikiri
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.